Prepositions, viunganishi. Prepositions, viunganishi. Ndiyo, ninakukaribisha tena katika somo letu zuri la viunganishi, na hii ni sehemu ya 8. Naam, ningependa tena kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii na bado hujawa miongoni mwa wanafunzi wengi ambao wanafaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii, basi unaweza kujiunga na ukawa mmoja wao kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, kisha ukifuatia na alama ya kengele, ili kila wakati video hizi au mafunzo haya yanaporushwa hewani, basi moja kwa moja na wewe uweze kuyapata katika smartphone yako au katika laptop yako. Nikukaribishe, na wakati unafanya hivyo tunaweza kuendelea. Prepositions, viunganishi. Composed of, tengenezwa kwa. Composed of, tengenezwa kwa. Ndiyo, kitu kinapokuwa kimefanyika au kinapokuwa kimetokea, kinakuwa kimetengenezwa kwa kuunganishwa kitu kimoja na kingine, au kinakuwa kimeungwa kutokana na vitu tofauti tofauti ambavyo kwa pamoja vilipokusanywa au vilipowekwa, ndio vinafanya ile hali yake kuwepo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hii ni aina ya kiunganishi ambacho yapasa kukitumia mara kwa mara, tena katika hali ya ufasaha zaidi. Composed of, chenye maana ya tengenezwa kwa, yani kitu fulani kimetengenezwa kwa muunganiko wa vitu 1, 2, 3, 4, 5 hata kikatokea. Basi twende tuangalie mifano kwa ajili ya kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hichi. Our school is composed of 20 rooms. Shule yetu imetengenezwa kwa vyumba 20. Our school is composed of 20 rooms. Shule yetu imetengenezwa kwa vyumba 20. Ndiyo, unapoliangalia lile jengo la shule yao, unaiona shule imezunguka pale, lakini matokeo ya lile jengo kubwa la shule ni muunganiko wa vyumba 20. Kwa hiyo kitendo cha vile vyumba 20 kuungana hata likatokea lile jengo, tunasema kwamba vyumba vile ndio vimetumika kutengeneza jengo lile linaloonekana. Kwa hiyo kwa Kiingereza ndio tunasema composed of, tengenezwa kwa. Our school is composed of 20 rooms. Shule yetu imetengenezwa kwa vyumba 20. Tuangalie mfano mwingine. This house is composed of rocks. Nyumba hii imetengenezwa kwa mawe. This house is composed of rocks. Nyumba hii imetengenezwa kwa mawe. Mpaka unaiona nyumba hii imesimama. Watu wanaingia ndani, wanakaa, wanajihifadhi. Ina maana lilichukuliwa jiwe moja na lingine yakapangwa kuanzia msingi, kuta mpaka linta, ikafunikwa, ikatokewa nyumba. Yaani ilitengenezwa kwa mawe. Yale mawe yakapangwa, yakakusanywa kutoka sehemu moja, yakaletwa pale, yakaanza kupangwa kuta, hatimaye ikatokea Nyumba. This house is composed of rocks. Nyumba hii imetengenezwa kwa mawe. Composed of, tengenezwa kwa. Hicho ndio kiunganishi tunachoenda nacho. Twende tuangalie mfano mwingine. Our class is composed of 30 students. Darasa letu limetengenezwa na wanafunzi 30. Our class is composed of 30 students. Darasa letu limetengenezwa na wanafunzi 30. Yaani unapokwenda katika shule yao na kusogea kwenye darasa lao, unapoona wale wanafunzi ndani ya lile darasa, maana yake idadi yao inafika wanafunzi 30. Likaitwa darasa ambalo limetengenezwa na wanafunzi 30, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka yule wa 30. Manake darasa lao ndio limetengenezwa kwa wanafunzi hao 30. Our class is composed of 30 students. Darasa letu limetengenezwa na wanafunzi 30. Twende tuangalie mfano mwingine. The earth is composed of various components. Dunia imetengenezwa na vitu mbalimbali. The earth is composed of various components. Dunia imetengenezwa na vitu mbalimbali. Ndiyo, unapoiangalia dunia tunamotembea, tunamoishi sehemu mbalimbali, mabara yamegawanyika, kuna nchi, kuna mikoa, kuna vijiji na kadhalika. Hizo ni components ambazo zimeitengeneza dunia, watu na chochote cha milima na kadhalika ni components. Yes, components, various components. So hizo components ndio zimecompose mpaka unaiona dunia. The earth is composed of various components. Dunia imetengenezwa na vitu mbalimbali. Confidence in, kuwa na imani na mtu. Confidence in, kuwa na imani na mtu, yaani kumuamini mtu na kutokuwa na mashaka naye, hata kuweza kumwambia mambo ya siri au kumwambia mambo ambayo hayakupaswa watu wengine wajue. Yaani hali ya kumwamini kwamba hawezi kutoa siri au kumwachia vitu vya thamani, fedha, mali, na kuamini kwamba hakuna chochote kitakachoharibika. Yaani hata kama unasafiri unakwenda wapi, unaamini hata ukikaa kwa idadi ya miezi au miaka, ukirudi utakuta kila kitu kiko salama. Hiyo ndio tunasema confidence in, kuwa na imani na mtu. Hebu twende tuangalie mifano michache hapo chini kwa ajili ya kuangalia kiundani zaidi kiunganishi hichi. I have great confidence in you. Nina imani kubwa na wewe. I have great confidence in you. Nina imani kubwa na wewe. Ndiyo, anamwambia nina imani kubwa na wewe. Anaweza akawa mtoto kwa baba, mume kwa mke, au mke kwa mume, boss kwa mfanyakazi wake na kadhalika. Anatamka maneno kama haya akiwa anamaanisha kwamba hakika kwa yeye hakuna chochote kitakachokwenda kinyume. Yale yanayotakiwa kufanyika ndivyo yatakavyokwenda bila kupungua neno lolote. I have great confidence in you. Nina imani kubwa na wewe. Twende tuangalie mfano mwingine. I had confidence in you. Nilikutegemea au nilikutumainia. I had confidence in you. Nilikutegemea au nilikutumainia. Yani alimtegemea, alimtumainia. Msemo huu katika kiunganishi hiki inaonekana alishatendwa, kwamba alimtegemea, alimtumainia, lakini kilichotokea si matarajio yake. I had confidence in you. Nilikutegemea au nilikutumainia. Tuangalie mfano mwingine. I put my confidence in you. Nilikutumainia au nilikuamini. I put my confidence in you. Nilikuamini. Yaani huyu jamaa alimuamini, lakini matokeo yake yale aliyotendewa hakuamini. Inawezekana kuna jambo ambalo alimtumainia, alimwamini kwamba angalifanya vile ilivyo. Yumkini alimkabidhi fedha, yumkini alimwachia nyumba, yumkini alimwambia aangalie familia, lakini matokeo yake aliporudi anakutana na vitu ambavyo hakuvitegemea. Ndiyo maana anasema I put my confidence in you. Nilikuamini, nilikuamini. I put my confidence in you. Nilikuamini. Tuangalie mfano mwingine. She put her confidence in him. Alimuamini. She put her confidence in him. Alimuamini. Yani huyu dada alimuamini yule brother man, akizani kwamba ni yeye tu. Kwa hiyo vyote alimuachia, lakini matokeo yake alikuja kukuta jamaa kahonga kila kitu. Mwisho wa siku anasema kwamba nilikuamini. Tunasema kwamba alimuamini, lakini matokeo yake alitendwa. Yani kumuamini mtu hata unamwachia vile ambavyo havikupaswa, ni mtu mwingine tusingeweza kumwachia. Yani vile unavyovilinda kwa moyo wako wote unamwachia kwa sababu tu umemwamini. She put her confidence in him, alimuamini, lakini matokeo yake amevuna mabua. Tuangalie mfano mwingine. Their father have confidence in them. Baba yao anawaamini. Their father have confidence in them. Baba yao anawaamini. Ndiyo, ni mzazi wao huyo, na huyu anampa stori mwenzie kwa habari ya wale watoto wake. Ndiyo anampa jibu, anamwambia bwana, usisubutu kusema chochote juu ya wale mabwana wadogo, juu ya wale mabinti. Baba yao anawaamini 100%, kwani anawajua jinsi alivyowalea, wako vizuri, hana shida hata kidogo. Gari atawapa, wataenda kokote wanakotaka, ya chochote kile anaweza kuweka na mikono yao, kwani anawaamini. Ndivyo walivyo, ni waaminifu. Baba yao anawaamini. Their father have confidence in them. Baba yao anawaamini. Their father have confidence in them. Baba yao anawaamini. Confidence in, kuwa na imani na mtu, ndicho kiunganishi cha pili ambacho kinatufungia somo letu siku hii ya leo. Usiwe na hofu wala shida, na kama ni mara yako ya kwanza ndio umekutana na somo kwa mara nyingine, narudia kukumbusha tena, usipate tabu. Mwishoni kabisa mwa video hii, nenda moja kwa moja mwishoni kabisa mwa video hii, pale juu kabisa mkono wa kushoto Utakutana na kapicha kameandikwa viunganishi. Bonyeza kale kapicha, utaanza kusoma pale kuanzia somo la kwanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Lakini nikukumbushe tu, usisahau kulike video hii au kudislike. Vile vile usisahau kushare na pia usisahau kuweka komenti zako, kwani ni za muhimu sana na kwa ajili ya kuweza kuboresha darasa hili ili kuweza kulifanya likawa la manufaa zaidi. Yumkini ufundishaji labda unakwenda ndivyo sivyo, unaweza ukakosoa ili tuweze kurekebisha kwa namna moja au nyingine. Naam, nikutakie usomaji mwema. Naam, nikukaribishe pia au usikose tena katika somo linalokuja. Naam, huwezi kukosa basi kama tu tayari umekwisha kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako na kisha kufuatiwa na ile alama ya kengele. Kamwe hutakosa, maana wakati wowote utakapokuja tu online basi utakuta somo hili limeingia katika smartphone yako mahali popote ulipo, madam tu bando liwe linasomeka katika simu yako. Asante sana na tuonane kipindi kijacho.